Welcome guys, HMG TV. I think nimesema freshi. My name is Ali. I'll be one of the people that are gonna be talking about this topic that we're gonna talk about today. I'm here with.
Yeah, it's your boy, Mr. Romantic, aka Ali, back again with a new episode. Keep watching.
And it's Parsley.
Beloved.
We're gonna be talking about different things, and our first topic and our first question is gonna be, what's the meaning of a relationship? And Mr. Romantic gonna start the topic. Like he gonna tell us what he think is the meaning of a relationship.
Yo, I ain't gonna lie, bro. Mi ukisema sasa nikwambie meaning ya relationship, mimi nitakwambia vya kwangu wakati wewe una vya kwako kichwani. So, hii mambo ya relationship, kila mtu iko na definition yake. Sababu ngizi mimi ninavyoendesha ya kwangu relationship ni tofauti na ndugu yangu anavyoendesha hapo. So labda mie malengo yangu ni kuishi naye mpaka, labda yeye malengo yake ni kufanya vingine vyenye anafikiria. So kusema mimi nikupatie definition ya relationship ina depend na wewe mwenyewe kitu ambacho unafanya na mtu ambaye uko naye. Unaweza kuwa labda uko na malengo mazuri na huyo mtu, but yeye iko nafikiria vingine. So mambo ya relationship ni vingi vya kuiongelea and haviwezi kuwa na ukomo. And acha tusikilize wengine ngizo watasema, na tutaendelea tu kuzungumzia hii question because haina mwisho.
Alright, so kama unavyojua hapa ni Parsley and to me, mi kwangu sidhani kama na kitu cha kuongezea yani, but alivyosema hapa Mr. Romantic ndo hivyo. Mimi sina cha kuongezea na cha kusema, maana kila kitu kina muda wake, so I don't know, sijui experience ya kutosha mimi niseme vitu kama hivyo, so
Yeah. Mm.
ongea si
Now it's Beloved. Beloved gonna tell us the meaning.
next,
Beloved, go.
Sijakuwa kwenye mahusiano.
you next.
Beloved, go. Wendy.
We're not asking, we answering.
Yeah.
You're not asking, he asked you, so you answering.
It's Beloved.
Listen.
Beloved is next.
Okay, weka chini.
Sema, sema.
Okay, what's the meaning?
Okay, mi sina mengi ya kusema about mahusiano.
Mm,
So, mwanaume mwanamke akitaingia kwenye mahusiano, kila mtu ana malengo yake.
mm.
Like mwanaume akienda kwa mwanamke na malengo yake, na mwanamke pia akienda kwa mwanaume na malengo yake. So that's all.
No, nani kabla sija kustopisha ama kukatisha maneno.
Mm.
Ushaga nani kwa kwenye relationship?
Yeah.
Na ulikuwa malengo gani kwenye nani yako relationship? Ya ndio uliingiaga nayo, ulikuwa malengo gani? Kwa sababu umesema eti kila mtu waga na malengo yake, kama ya kwako ilikuwa malengo gani?
Ah, subiri we jibu kwanza. Jibu kwanza. Nini?
Bado na mimi nitajibu.
Definition ya relationship jibu kwanza.
Okay, to be honest, mimi nikisema nijibu hiyo topic, hiyo nani nijibu hiyo swali.
Eh.
Kweli mimi nitaungana na Mr. Dogo Parsley, hata mimi kweli sijui kwa sababu waga sina hayo mambo sana, hiyo ma experience waga yenyewe sijakuwa na nani. Kwa hiyo huyu hapa ashagawahi angetuambia no, ushakubali vitu viko kwenye kamera, ujikataa hapa.
Wait, I don't have experience. Okay, sawa, I know.
Okay, tuambie nani malengo yako ndio ninyaga nayo.
Okay, niseme alikuyaga ndio, but alikuwa na malengo ya kunioa.
Ndio.
Yeah, but I was not ready to get married. Nilikuwa siko tayari. So and then nikaamua tu niachane naye.
Kwa hiyo maana yake mlidate, right? Mkadate, malengo yake yalikuwa ni kuoa. Sasa wewe ulikuwa malengo gani mpaka mdate? Kwa sababu kama yeye kama kuoa, wewe kwa malengo yake malengo ilikuwa ni kuoa.
Ili kunioa.
Wewe ya kwako ilikuwa ni nini? Mchezeane.
I know I was love him, but kwa kuolewa mie, jinsi alivyosemaga eti like nataka nije kwenu niongee na familia nikuoe, so no, I'm not ready to get married.
Sasa yako malengo yako.
So then nikamwambia sipo tayari kuolewa right now. Kama utasubiria relationship iendelee like this, I'm not ready to get married.
So kiufupi ni kama alikujaga nani, yani alikuwa na rush mambo hivi wakati ulikuwa bado hujakuwa tayari.
Hakukuwa na rush. Lakini hapo kwa kuoa nitasema alikuwa na alirush something like that. Because mahusiano ilikuwa like 3 months.
Nani? Oh, huyo jamaa tunamjua ama tumjui?
Amumjua?
Sema jina yake, maybe kuna watu wanamjua.
No, no, no. Si wa hapa.
Sio hapa. Okay bana, ndo swali letu la kwanza limeenda kama hivyo. Amesema ya kwake, na kila mtu amesema ya kwake. Somebody else can nani uza bring up nani kitu kimoja.
Hatutabaki kwenye kitu kimoja.
Yeah, unaweza kingine kitu.
So mi na swali.
Uliza mama sita.
Kama nyewe wanaume mkiwa kwenye mahusiano na mwanamke, tunaweza ukakuona mpa masharti na wakati hamjaoana, like sipendi ufanye hivi, napenda ufanye vile.
Swali nzuri, swali nzuri sana.
Masharti gani?
Sijui hapo sasa niseme lingine lugha gani, ila kwa hilo la masharti ndio ile.
No, imeeleweka, imeeleweka.
Yeah.
Acha mambo angefungue.
Sawa sawa. Acha Pasli ajibu kwanza hapo.
Masharti. Masharti.
Yes.
Niuliza masharti gani? Kwa sababu kuna masharti mengi na so like
No, tuseme like niko tu.
But it's common sense.
I mean unaweza yeah, unaweza ukampa masharti ila like not on everything.
It's common sense.
Kwa vitu ambavyo vinawezekana, ambavyo vinaruhusu wewe kama kwa sababu bado haujaingia kabisa kwenye maisha yake, so una play part yako ambayo unapaswa kuplay kwa muda ule. Kama kuna masharti ya kumwambia ya kumpa kwa muda ule, basi inawezekana unaweza ukamnani. Hata mwanamke pia anaweza akamwambia mwanaume pia, not just kwa mwanaume.
Oh, bwana wote mnanigeukia.
Eh, mwanangu we.
Oh yeah, he will.
Yeah, mie kusema kuhusu hiyo issue, kutoa masharti ama ma decision kwa mwanamke au kwa mtu ambaye uko naye kwenye relationship inakuwa na depend kwa kitu ambacho mnaongelea na maisha mnayoyaishi. Siwezi kusema eti nyinyi wote ni wachezaji wa soka, alafu mimi nije nitoke tu kule nije nikwambie usicheze soka, nitakuwa sijakufanyia ungwana, au sio? So hapo siwezi kufanya sharti ambalo mimi mwenyewe najua haliwezekani. So first of all, kama mimi nimekuja kukutongoza, nimekutana wewe unacheza mpira, kwa nini mimi nije nikwambie tena uache mpira wakati mimi nimekukuta unacheza mpira? So kuna vingine vitu hauwezi kachukua tu maamuzi sababu wewe umeingia kwenye mahusiano na mwanamke au na mwanaume. Vingine vitu ngizo umevikuta, acha vibaki hivyo, unaweza kaviongelea taratibu. Huko mbele labda yeye mwenyewe ataamua kuacha au sio aache, maana umemkuta mwenye hiyo action tayari. Labda ikiwa ni tabia mbaya ambayo wewe haupendi, ndio unaweza kusema bwana, hii vitu ya kwenda kudisco kumapati ya mwanangu mimi sipendagi hizo. Atakuuliza kwa nini, utamwambia sababu zako. So mimi sipendagi hivi sababu ya hiki na hiki na hiki na kile. So kama kweli unathamini mapenzi yako kwangu ama unathamini relationship yetu iendelee, basi punguza hizo issue. Naye mwenyewe ataweza kuangalia na muelewane. So mimi ndio inaweza kuwa point yangu sasa hivi.
Bo mimi kujibia swali lake, mimi nasema eti ndio. Ni fresh kumpatia sio tu kwa demu, hata nani, hata demu mwenyewe kupatia mtu wake nani, jamaa lake nani masharti, kwa sababu ile mahusiano yenu ndo ile ni kama mnajiandaa kwenda nani ku get married. Kwa sababu kitu ndo nani kama nani kikanya mapema, right? Usitegemea sema mshaoana ndo jamaa ata nani atabadilika. Kwa mfano tuseme eti kama demu wako ni mtu wa mapati pati. Na unajua kweli hivyo. Lakini uko serious naye, unataka umuoe, unamwambia eti yo, najua hii mambo ni mambo yako, lakini mimi niko serious na wewe, napenda hii mambo uache. Kwa sababu kama usipomwambia eti mapema, right? Usitegemea sema kisha muoa ataacha. Kwa sababu gisi mlikuwa mnasema nayo party every day, party every day, mkioana itakuwa ni party every day. Pia nani sio Afrika sana, hii kitu wage napenda sana. Hii manguo, maybe kuvaa manguo. Mimi sasa demu wako ulikutaka anavaga nani nguo ndefu ndefu ama fupi fupi. Like kama for example kuna jamaa mwingine hapendagi nguo, hawapendagi nani fupi fupi, wanapenda zao ndefu ndefu. Wengine hawataki ndefu ndefu, wanataka fupi fupi. For example kama hupendi gisi demu wako anavaga vile, inabidi utamwambia yo, Napendaga mtu anavaga hivi. Usimwambie hapo kabla mjaoana, kama kumwambia eti unatakaga. Yaani ndio itakuwa vile. Sasa kwa sababu unaambia mapema ili kuepusha ile vitu mkishaoana. Kwa sababu mkishaoana kule una wazazi kule. Itakuwa maybe wewe unaweza kuwa uko cool na hivi ila mama yako baba yako hawataki. Lakini kama ulimwambiaga itakuwa fresh. Hata mama yako akisema utasema eti mtoto wenu aliniachaga nifanye hivi. So na ni fresh before hata kabla mjaoana, ili mkishaoana isije kuwa problem. Kama mimi ndio nitajibia swali lako. Na wewe ndio swali lako. Wewe unaonaje?
Ana mic pale, ana mic.
I have why.
Una mic, wewe unaonaje?
Ah,
Na mama jibu yetu tujibu si wote, unaona kama
iliendana.
imeendana.
Mm.
Ime flow.
Kame flow. Yaani bado hujasema.
Okay, na lingine.
Nasubiri kwanza. Kabla tujaenda mbali. Hapa tupo watu wanne. Kwa sababu kuna nani, sisi wote hapa sisi tunaanza kuwa kwenye hii TV. Maybe kuna new viewers hawajui sisi ni wanani, tunajishughulisha na mambo gani hapa. Mimi peke yangu waga ni dancer, waga nacheza mpira na tayari mwanafunzi, mambo gani najishughulisha nayo. Huyu jamaa naye atasema mambo yake ili mseme hao ni wanani hao.
Ah. Mambo ya kujua vitu ambavyo vinavyofanya, some of us tunakuwa tunafanya vitu ambavyo vimoja viko public, vingine viko private. So kwa vile ambavyo viko public, I would say my love of soccer. I play soccer. I do haya basi, acha tu niseme naigiza na baadhi ya movie zetu ziko kwenye YouTube. So vingine vingine vipo, but hivyo ndio vitu naweza nikasema kwenye kamera, you know what I mean? Yeah.
And I, Hans Presley, I'm an artist.
That's all.
Sasa imemaliza hivyo. Sasa imeenda. Ime flow hiyo.
Mm.
Niko our beloved, nakuwa naigiza.
Mambo vipi? Nilikuwa sijawasalimia. Eh bwana, mimi
Bana kuangalia kweli.
Pizza yangu itume mkasha hapa.
naitwa Hussein Omari, Runtown, CEO wa HNG TV.
Maybe. Pizza yangu itume mkasha hapa.
Hii ilikuwa ni podcast ambapo tunakutana na vijana wanakutanana, alafu tunapiga zile stories hapa na pale. Tungetamani kuwepo na vijana wengi sana kutokea pande zote, state mbalimbali nini, ili tuone mazungumzo. Unajua si kila mtu ambaye ana cha kuongea, lakini naamini kuna vijana ambao wana vitu vya kuzungumza lakini hawapati nafasi ile ya kukaa kwenye kamera alafu awaambie vijana wenzake kitu fulani. But bado tunaweza sema tu ukitaka, kama una chochote ya kuzungumza, ingia kwenye Instagram page yetu, inda inbox, tuandikie tu chochote kile, tutakileta hapa, tutazungumzia nini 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 hivyo. Okay, mimi niseme asante kwa wale ambao mnaendelea kusupport HNG TV.
Mike ushaificha baba, nini mbaya?
Au revoir.
Nasikika HNG TV, msisahau kusubscribe, like na kushare.
I pick the drip, pick the drip, pick the drip.
Yeah. See you next time, guys.